Bila shaka mwanadada huyu ataweza kupata haki yake. Na tukiendelea ni kwamba shirika la Mombasa Women Empowerment limeanza shughuli ya kuwatoa nje ya mji mkuu wa Mombasa walemavu wenye akili tahira. Hii ni kama njia mojawapo ya kuwatenga na kuokoa dhidi ya kuambukizana virusi vya korona. Binti Omar Said ana kina cha taarifa hii.
Shirika linalotoa hamasisho kwa akina mama kaunti ya Mombasa almaarufu kama Mombasa Women Empowerment imejitolea kuwatoa walemavu wenye akili tahira kutoka mji mkuu wa Mombasa na kuwatenga katika kituo cha Miritini kwa matibabu, mahitaji muhimu pamoja na kupewa chanjo dhidi ya virusi vya korona. Kulingana na akina mama hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Amina Abdallah, amesema kituo hicho ambacho kina uwezo wa kunasua wagonjwa 70 kwa kila awamu itawanasua wazee na wenye akili tahira ambao huenda wakaambukizana virusi vya korona.
Ndugu zetu wanaugua akili, na naweza kusema tangu tuanze sasa ni mwaka mmoja, na kwa sababu tulianza wakati wa COVID. Unajua wakati wa COVID hii situation ya mental health ilikuwa mbaya zaidi, kwa sababu wengi walikuwa sasa hawajijui, hawajitambui, na kuna watu ambao pia biashara zao zilikuwa zimeathirika, kulikuwa na watu walipata madepression. So huu ni wakati ambao tulianza na mpaka dakika hii tunaona imefaulu, kwa sababu karibu wagonjwa 120 waliopitia katika mikono yetu wamepata nafuu na wamerudi katika familia zao. Kwa hivyo hii kazi bado inaendelea kwa sababu tumeona matunda yake.
Na shirika langu la Helping Hands, kama mnavyoona, mimi ndo mwenyekiti. Kama mnavyoona hapa leo tumejiunga kuja jointly kufanya joint participation na hii nini Mombasa Women Network. The problem sisi we deal with a lot of other nini issues kama mayatima na nini, lakini imebidi tuingilie mambo haya. Tulipoenda kuvisit facility yake huyu, tukaona watu tunaonyesha how they were before and how they are after. The big transformation within few months. Hawa watu wengi sisi tume outcast, tumewadharau, wako nje, lakini the moment they are taken to the facility kule wanapewa treatment, care, kila kitu, wananyolewa manyele, they are dressed differently, unbelievable. In 1 or 2 months mtu anabadilika, hata huwezi kusema kwamba ndio the same person kwa kuchokora mapipa hapa.
Aidha, shirika hilo limewahimiza viongozi wa hapa Pwani kuingilia kati suala la kuwajali walengwa kwani ni changamoto kwa maendeleo ya taifa. Kadhalika ameongezea kuwa waliobahatika na zoezi hilo watapata mahitaji tajika. Nikiripotia runinga ya Boss, mimi ni Binti Omar Said.